Sijatembea Rift Valley, rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga. Anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize hiyo swali. Mimi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta, alikuja mlimani for 5 years. Hakuna siku hata moja Rais Uhuru Kenyatta alimtumia watu wampige. Hakuna hata siku moja alipigwa na wahuni. Hakuna hata siku moja alipigwa risasi. Hakuna siku hata moja alipigwa tear gas. Sisi alitufukuza. Mbona anatufuata mpaka nyumbani? Anatufuata mpaka kanisani, kutupigia ndani ya kanisa, kutuua. Sasa watu walikuwa na wasiwasi, wanasema kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani mlimani. Ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi. Lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi, hao Wakalenjin walikupigia kura, hawajakukosea. Tembea, waende watembelee. Kama watakupiga, tunataka tuone, tujue kama shida ni Wakalenjin ama ni William Ruto, kwa sababu vile wewe umetueleza Wakalenjin hawana makosa. Mimi naambia watu ya mlima, msilaumu Wakalenjin kwa hii shida tuko nayo na William Ruto. Hata jana wafanyabiashara Githurai wamebomolewa, wameumizwa. Watu wakitaka kulaumu Wakalenjin, nikasema hapana, huyo ni mtu mmoja, ni William Ruto. Sasa wazee wameniambia na mabishop, ndio tuelewe na tufafanue kabisa shida yetu kama ni jamii ya Kalenjin ama ni William Ruto. Tunataka uanze kutembea huko, kwa sababu hiyo watu walikupenda, tulikuona huko, anza kuwatembelea. Sasa siku ya Jumatatu nitaenda Kisii, naenda kusaidiana hapo na Dr. Fred Matiang'i. Tumeenda huko mambo ya one term, tunaenda kunyorosha maneno huko na tuelewane na jamii ya Wakisii. Nikipita nitapita Mlot, nipite Longisa, nipite Bomet, nipite Sotik, niendelee Kericho, niendelee Kerenyo huko Kisii. Kama nitapatana na watu wa Kipsigis wako kwa hizo matown asubuhi kutoka saa 4, mimi nitawasalimia. Ningetaka kuona kama watanipiga. Mimi sidhani wa Kipsigis watanipiga kwa sababu sijawakosea. Mimi nimekuwa mtu ananipiga nyumbani kwetu. Wazee wametaka kuona wa nyumbani na mabishop kama hao wa Kalenjin wako na shida na wewe ama na William Ruto.